Sijui atakapokuja mchana au usiku, labda saa ya alasiri, pengine ni alfajiri. Hutuambia tuwe tayari, taa zetu tusizime.
Ya Bwana. Katika mafundisho makuu ya kanisa la Waadventista wa Sabato, yale mafundisho makuu sita, ambapo fundisho la kwanza ni fundisho kuhusu Mungu, fundisho la pili ni fundisho kuhusu mwanadamu, fundisho la tatu ni fundisho kuhusu wokovu, fundisho la nne linalohusu kanisa, fundisho la tano linalohusu maisha ya Kikristo, fundisho la sita linalohusu mambo ya siku za mwisho au matukio ya siku za mwisho. Huduma hii ya meza ya Bwana, huduma ya ushirika mtakatifu, inaangukia katika fundisho kuu namba 4, fundisho kuhusu kanisa na imani ya msingi namba 16. Fundisho hilo la nne, fundisho kuhusu kanisa, linaanzia na imani ya msingi nambari 12 ambayo inahusu kanisa, na baada ya hapo inasema masalio na utume wao. Imani ya msingi namba 14 inahusu umoja katika mwili wa Kristo. Namba 15 inahusu ubatizo, na ndiposa namba 16 inahusu meza ya Bwana. Meza ya Bwana maana yake ni nini? Basi ni huduma inayofanywa na wafuasi wa Kristo kukumbuka na kusherehekea mauti au kifo cha Bwana wao Yesu Kristo pale msalabani, ambacho ni kwa ajili ya wokovu wao, ni kwa ajili ya ukombozi wao. Katika taifa la Mungu Israeli, taifa ambalo Mungu alilitenga rasmi kwa ajili ya kufundishia ulimwengu, kama alivyomwita Abrahamu. Unaposoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, akamwambia Abrahamu akimwita kutokea katika mataifa ya kwamba toka wewe katika nchi yako na watu wako na jamaa yako, uende mpaka kule nitakapokuagiza kwenda, maana nitakubariki. Watakao kubariki nitawabariki, watakao kulaani nitawalaani, na kupitia kwako jamaa yote ya dunia watabarikiwa. Abrahamu akatoka akaanza safari aelekee asikokujua. Taifa la watu walioitwa na Mungu likaanza kwa staili hiyo ya mtu aliyeitikia wito wa Bwana, aliyeitikia sauti ya Bwana ya kutoka. Abrahamu akatoka katika nchi yake, akatoka kwenye mazingira alipozaliwa, akaanza safari ya imani. Na ndio maana Abrahamu anaitwa mzee wa imani. Imani Bwana asifiwe. Hebu fikiria wewe hapo ulipo, namwambia mke wako, mama, natakiwa tujiandae hapa, tuanze tujiandae kwa ajili ya safari, maana wiki ijayo tunasafiri. Anakuuliza, tunasafiri Mungu akamtendea miujiza kupata mtoto Isaka, na kupitia kwa Isaka akazaliwa Esau pamoja na Yakobo, na kupitia kwa Yakobo taifa la Israeli likaanza. Jamani, Bwana asifiwe sana. Linaanzia wapi? Bwana alimwambia Abraham, alimwambia Yakobo, shuka, teremka wewe, nenda Misri, wala usiogope kwenda Misri, lakini ondoka, nenda Misri, maana nitakufanya kuwa taifa huko. Tunafahamu kilichokuwa kimetokea ya kwamba pale katika nchi ya Kanaani njaa ilitokea ambayo sio kawaida, na kupitia kwa ile njaa wakapata habari ya kwamba Misri kuna chakula, na kile chakula ambacho kilikuwepo kule Misri ilikuwa ni mpango wa Mungu ambaye alikuwa tayari ameshamuonyesha Farao mapema cha kufanya. Na Farao alipotafakari katika hekima yake namna ya kufanikiwa katika miaka 7 ya shibe na miaka 7 ya njaa, aliyajua atafuta mtu mwenye hekima, mwenye akili uweze kusimamia zoezi la ukusanyaji wa chakula, akusanye chakula, maana kuna miaka 7 ya njaa. Yule aliyepangwa kusimamia ni wale wale ambao Bwana alikuwa amewaandaa, yule yule kutoka katika familia ya yule yule aliyeitwa Israeli, mjukuu wa Abrahamu, ndiye akawa msimamizi wa ugawaji wa chakula, ukusanyaji na ugawaji wa chakula kule Misri. Bwana akamwambia mzee Yakobo, teremka. Wakati ilipofika wakati ambapo Yusufu amesema kwa ndugu zake ya kwamba wanaporudi nyumbani wateremke na baba yao, wateremke na familia yote. Yakobo akawa na wasiwasi, kwa nini mnahitaji mnipeleke huko? Mnahitaji mkaniue? Mzee wa imani akatokea katika ndoto. Bwana anapomtokea kwenye ndoto anamwambia Yakobo, usiogope kushuka Misri, kwa sababu jambo hilo ni mimi niliyeruhusu. Wewe teremka, maana huko nitakufanya kuwa taifa. Jamani, Bwana asifiwe. Taifa likateremka Misri kwa staili hiyo. Israeli wakawa Misri, wakakaa katika eneo la Gosheni. Na hapo Gosheni hata Farao anapolitoa eneo hilo anamwambia Yusufu, wao watakaa katika nchi ya Gosheni. Kumbuka ya kwamba ilikuwa ni kipande katika nchi ya Misri. Farao anatamka Gosheni kama nchi. Jamani, Bwana asifiwe. Maana wakati taifa la Bwana, taifa teule, wanakwenda kukaa. Wamekaa pale, miaka ikaenda, miaka ikaenda, miaka ikaenda, wakapata tabu. Yule Farao akawa ameshakufa, Yusufu akawa hayupo. Wale wote waliotoa habari za Yusufu wakawa hawapo, wakainuka watu waliowatesa watu wa Mungu. Bwana kupitia katika jambo hili alilifanya taifa la Misri liwe taifa linalowakilisha mfano wa mataifa mengine, lakini katika ulimwengu huu ambapo ndipo mahali watu wa Mungu walioitwa na Mungu kwa ajili ya wokovu wanapoishi na ndipo mahali wanapoteseka, na kwamba Mungu amewaita watu wake kwa ajili ya wokovu. Jamani, Bwana asifiwe. Unaposikia zoezi la kutoka ambalo tumesoma katika lesoni ya robo hii, swala la kutoka ni swala ambalo ni zaidi ya Israeli ya kimwili. Mara nyingi tunapojadili lesoni, mara nyingi tunapozungumza, tunazungumza habari ya Israeli ya kidunia, ya Wamisri au Waisraeli wa hapa duniani, na tunasahau ya kwamba wale kufundishia sisi Waisraeli wa kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Kwanza sura ya 2 na aya 9, sema mimi mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mmeitwa mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi na wewe ambao tumemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha ni Israeli wa kiroho. Jamani, Bwana asifiwe. Tumeitwa tutoke. Sasa naomba tutafuatana vema. Hapa lengo nimeeleza Nizungumze habari ya kitu kinachoitwa Pasaka. Maana itakuja katika meza hii na kila mmoja aweze kuchunguza, na ndiposa twende tukashiriki huduma zingine kwa namna ambayo inaleta utukufu wa Bwana.